Vijana Wamehimizwa Kukumbatia Na Kudumisha Mila Zao Katika Jitihada Za Kuhakikisha Hazisahauliki, Kwani Ukumbatio Huo Ndio Msingi Wa Kuwaleta Pamoja Licha Ya Wao Kutoka Jamii Tofauti. Hii Ni Kauli Yake Makamu Mkuu Wa Chuo Kikuu Cha Kibabii Profesa Isaac Odeo Ipara Kwenye Ufunguzi Wa Juma La Utamaduni Ambapo Wanafunzi Wa Chuo Hicho Watajihusisha Kwenye Mashindano Ya Kuonyesha Utamaduni Wao Na Ulimbwende. Kauli Ya Mkuu Huyo Wa Chuo Umeungwa Mkono Na Wahadhiri Wa Chuo Hicho Profesa Ernest Mohochi Na Daktari Benson Nasong'o Waliosisitiza Umuhimu Wa Wanafunzi Kuangazia Utamaduni Wao.
So culture is not something you can explain very easily. It's something that involves intellect. It's something that involves emotions. Now culture starts at that individual level. So ask yourself, you're here, do you have your own culture? How do you conduct things? How do you do things? Then it goes on up to the family level. And most of our families today are not homogeneous, they are heterogeneous families. I come from a family where one member, the matriarch, is a Maragoli.
Kwa hivyo wanafunzi huwa wanajigawa katika makundi mbalimbali kutegemea jamii zao ama maeneo yao ya makazi, kwa sababu si lazima uwe ni mwanajamii mmoja mahususi. Kisha wanaandaa mambo mbalimbali. Kwa mfano, wanaandaa nyimbo, wanaandaa densi, wanaandaa michezo ya kuigiza na kadhalika, vyakula vya tamaduni mbalimbali.
Kwamba tungependa wanafunzi wanaotoka katika maeneo yote ama katika kaunti zote 47 humu nchini, tunapokutana ni kwamba tungependa walete ile imani na tafrija na tamasha ambazo wafanya kule nyumbani.
So the parents from all walks of this country, what I want to assure them and tell them is that they keep on showing and directing their students or their sons and daughters a sense of belong.